Ndio maana kuna kitu kinaitwa product placement. Product placement.
Komentie hiyo.
Sasa hapa tukipiga picha lazima inaonekana classic.
Imeshapigwa.
Mwongo mnayo inakuwa classic.
Pigia.
Si umeona eh?
Wanauliza location.
Ehe. Na ikipigwa hapa unaweza ukaposti hata Kikuu, Alibaba, popote kwa sababu ina quality. Product placement maana yake ni kwamba maji ya Kilimanjaro yale 500 ukiyakuta mlimani bei tofauti, bei nani airport bei tofauti na kwa Mangi bei inategemea umeplace wapi, ndo hapo kwenye appearance. Kwa hiyo appearance wakati unafanya product business, jitahidi sana wewe una quality content za bidhaa zako. Umeshindwa, ichukue, nenda location nzuri. Yaani kuna location ukienda ile bidhaa ina deserve kuwa pale. Ndo maana wafanyabiashara mnatumiaga hoteli, Airbnbs, kwa mtu anasema TV. Guys, huwaga nikiwa nyumbani na ili anaona nikipiga picha hii vibaya nitaikosea, bora nibebe niizungumzie sehemu nzuri, kwa sababu bidhaa ukiishusha kiwango, muonekano ukawa mbaya, location ikawa mbaya, inashusha kiwango. Kwa hiyo product placement ni muhimu sana, na wewe mwenyewe pia placement yako iwe nzuri. Mimi mfano ningekuwa nafanya Bitcoin au network marketing, picha zangu zote niko kwenye ile pilot nini ile cockpit, inaitwa cockpit eh? Cockpit kule kwenye chumba cha pilot, niko kule kwa pilot, niko hotelini, niko wapi, lakini mimi nadili na wajasiriamali, niko Kivumbini kule Kariakoo, kwa sababu nadili na wajasiriamali. Kwa hiyo wewe kama unafanya biashara maintain sana appearance. Kwa hiyo ya kwako hiyo ni content imeshaisha. Imeshaisha. La mwisho kwenye CTA ukiweza tumia sheria ya utatu inasema.